Sekta ya nishati ni miongoni mwa sekta muhimu katika kukuza na kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Ikumbukwe kwamba mwelekeo wa sekta hii ni kuhakikisha kuwa inajikita sawasawa katika kuchangia kwa kiwango kikubwa katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo, uanzishwaji wa viwanda vikubwa na vidogo ili kutengeneza ajira mpya hususan kwa vijana. Vile vile kuondoa umasikini na kuboresha maisha ya Watanzania wote, hii ikiwa ni kwenda sambamba na mipango ya serikali ya awamu ya 5 ya kujenga uchumi wa viwanda, yani Tanzania ya viwanda. Wakati haya yote yakifanyika, tayari serikali imeazimia kufikia malengo ya mpango mmoja wa mataifa wa nishati endelevu kwa wote, yani SE for All, ifikapo mwaka 2030. Mpango huu unalenga katika upatikanaji umeme kwa wote ifikapo mwaka 2030 kwa kuzingatia ongezeko maradufu la utumiaji wa nishati jadidifu na matumizi bora. Rasilimali za kufikia huko tunazo, na cha muhimu ni kupata wekezaji makini.
Eneo hili ni eneo ambalo lina mitambo ya kuzalisha umeme ambayo imesimama kufanya kazi kwa kipindi cha miaka 25 iliyopita. Kipindi ambacho ilikuwa inafanya kazi ilikuwa inapeleka umeme, inaunganisha kwenye gredi ya taifa, na baada ya kuunganisha umeme kwenye gredi ya taifa tulikuwa tunaweza kuongeza umeme. Lakini
Licha ya serikali kuanza kunufaika na matumizi ya gesi asilia izalishwayo Mtwara katika uzalishaji wa nishati ya umeme, bado imeahidi kuendelea kuongeza uzalishaji wa nishati kwa kutumia vyanzo mbalimbali ili kukidhi mahitaji na kuwa na akiba ya umeme katika gridi ya taifa. Hatua hii ikiwa ni pamoja na kuvitumia vyanzo vya umeme wa nguvu za maji. Lakini kikubwa hapa ni kuhakikisha uhakika wa maji katika vyanzo hivyo, kwani katika baadhi ya vituo hivi upatikanaji wa maji umekuwa ukitegemea zaidi msimu wa mvua. Utangulizi huu mfupi unatuweka katika nafasi mwafaka ya kuangazia mradi wa umeme utokanao na nguvu za maji Kikuletwa, ambao umelenga kufufua kituo cha kuzalisha nishati ya umeme utokanao na nguvu za maji pamoja na ujenzi wa kituo cha mafunzo kwa wataalamu wa uzalishaji, usambazaji na ukarabati wa miundombinu na mitambo ya kufufua umeme utokanao na nguvu hizo.
Ifuatayo. Tukishirikiana na wataalamu waelekezi watatu, Multiconsult ya Norway, Norplan ya Tanzania pamoja na International Center for Hydropower, tumekwisha kamilisha shughuli ya upembuzi yakinifu, yani feasibility studies. Tuko katika hatua za mwisho kabisa kukamilisha. Tumekwisha andika mpango wa biashara, yani business plan, pamoja na kufanya shughuli ya usanifu na kukadiria gharama zitakazohitajika katika kujenga kituo hiki cha kufua umeme.
Hapa tutaanzisha kampasi ndogo ambayo itakuwa ni kampasi maalum kwa ajili ya nishati. Hilo la kwanza. Lakini la pili, umeme utakaozalishwa hapa wenyewe utauzwa, na katika kuuzwa kwake ina maana kwamba ni mapato ambayo yataingia chuoni na yatatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama vile ambavyo itakavyoamuliwa. Niseme kwamba umeme utazalishwa kwa awamu. Awamu ya kwanza itakuwa kwenye eneo la Kikuletwa 1 ambapo itakuwa ni takriban megawati 2, lakini kutakuwa na cascade kwa maana ya kwamba upanuzi wa Kikuletwa 2, 3 and 4 ambapo kwa makadirio ya awali ya kitaalamu inaonyesha kwamba tunaweza tukafikia uzalishaji wa jumla ya megawati 17.
Hydropower is by far a cheaper source of energy. It's also sustainable, but it comes with its challenges when you have situations where there is not sufficient rainfall. But when that is said and done, I think It's important to still keep the focus on harnessing the hydro. However, it has to be integrated with other energy sources. I know it's not so easy for Africa to have just a focus on hydro, but I think it should nevertheless be put in the picture. It should not be sidelined. I think it will make a significant contribution to.
Kuweza kutafuta pamoja na kupata wafadhili au wasaidizi wao, waendelee kutafuta vyuo vingine vya kutosha ambavyo vinaweza kufanya study mbalimbali, hasa vya study kwa ajili ya swala la kimazingira, kuona uoto wa asili. Na ukizingatia kwenye eneo hili tu la kata moja linakuwa na vyanzo 19 vikubwa vyenye uwezo wa kuzalisha umeme. Lakini pia wafanye study kwenye eneo la Chemka ambalo lina maji yake yanakuwa ni ya tofauti, yanakuwa ya moto wakati wa baridi, lakini pia yanakuwa maji ya baridi wakati wa joto. Lakini pia maji yanaongezeka wakati wa baridi, yani wakati wa mvua maji yanapungua, lakini wakati ambao ni ukame sana maji yanaongezeka.
Mradi huu unaotekelezwa na serikali kupitia Chuo cha Ufundi Arusha kwa kushirikiana na serikali ya Norway, ambapo kama ijulikanavyo nchi ya Norway ni moja ya nchi zilizopiga hatua kubwa katika teknolojia ya matumizi ya nishati ya umeme utokanao na maji. Na kwa muktadha huu, serikali iliona ni sahihi kuifanya serikali ya Norway mdau muhimu katika utekelezaji wa mradi huu.
Utaalamu wa Norway katika teknolojia ya uzalishaji umeme utokanao na nguvu za maji na mafunzo yake unatambulika ulimwenguni pote. Kutokana na hilo, chuo kiliomba msaada wa kitaalamu na fedha kwa ajili ya kuanzisha kituo cha mafunzo pamoja na kufufua uzalishaji umeme katika kituo cha Kikuletwa kutoka ubalozi wa Norway nchini Tanzania. Ombi letu lilikubaliwa na serikali ya Norway kwa kutoa jumla ya krona milioni 29 ambazo ni takriban dola za Kimarekani milioni 5 kwa ajili ya uendelezaji wa Kikuletwa mnamo Septemba 2013.
Mradi huu unaojulikana kwa jina la Kikuletwa Power Station unatekelezwa katika eneo la Kikuletwa katika kijiji cha Chemka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, eneo ambalo lina jumla ya vyanzo vya asili vya kudumu vya maji, huku ikisadikika chemchemu hizo asili yake ni mlima Kilimanjaro.
Hadi sasa
Tunawashukuru wenzetu wa Norway kwa kuamua kuunga mkono juhudi za serikali kwenye uzalishaji wa nishati, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema serikali ya awamu ya tano ni serikali ya viwanda. Serikali ya viwanda maana yake ni kwamba ni pamoja na uzalishaji mkubwa wa umeme. Kama chanzo hiki kitaanza kufanya kazi, maana yake kwenye uzalishaji wa umeme tutakuwa tumeongeza megawati, na hata lile lengo la serikali kuweza kuwa na viwanda vingi itakuwa linawezekanika kwa sababu tutakuwa na uhakika watu wa umeme. Kwa tuwashukuru watu wa Norway kwa kuunga mkono juhudi kubwa za serikali.
Eneo hili lenye ukubwa wa hekari 400 ni tajiri kwa uoto na mito ya asili, hali ambayo inalifanya kukidhi vigezo vyote kuwa sehemu muafaka na sahihi kwa uzalishaji umeme utokanao na nguvu za maji. Hii ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa maporomoko makubwa ya maji katika mito hiyo, ambapo umeme wenye ukubwa wa megawati 17 mpaka 18 unatarajiwa kuzalishwa.
ambacho sisi tumeanza kukifanya mara moja ni kuhakikisha kwamba kile chanzo tunakilinda, kwa sababu huo ndio mhimili wetu, ndio moyo wetu. Kama kile chanzo kikifa, ina maana kwamba na huo mradi haupo. Lakini jambo la pili kubwa kabisa ambalo tunajivunia kwamba tunalo sisi ni ule ushirikiano mzuri tulionao na wanakijiji wa lile eneo, ambapo tayari katika shughuli ambazo zinazoendelea tumewashirikisha, tumeshirikiana nao na wamekuwa wanafanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo wameshaanza kuona manufaa ya kufufua kile kituo na kile kituo kuwepo pale kijijini kwao.
Mpaka sasa tayari upembuzi yakinifu, tathmini ya athari ya mradi kwa mazingira na jamii na maandalizi ya mpango kazi wa biashara vimekwisha fanyika ili mradi uanze mnamo mwezi Agosti mwaka huu. Kuzalishwa kwa umeme katika kituo hiki kunaipa uhakika serikali kufikia lengo lake la umeme kwa wote ifikapo mwaka 2030. Hii ikiwagusa hata wakazi wa vijiji ambao mara nyingi ndio wamekuwa wazalishaji wakuu wa chakula, lakini nishati ya umeme kwao imekuwa ni ndoto.
Tunapokuwa na mradi mkubwa kama huu, shughuli za wananchi pia zitabadilika, hata miundombinu yao ya barabara. Manake ni kwamba focus ya halmashauri sasa itakuwa ni kuona ni kwa namna gani wanaunganisha barabara za kutoka wilayani kuja kwenye mradi, kwa sababu wao watu wa mradi ni barabara zilizoko ndani ya eneo lao. Lakini cha tatu, lazima wananchi wetu pia wajiandae kwenye maendeleo haya. Nimekuwa nikiwaambia wananchi wa Hai na hasa wanaozunguka vijiji hivi wasiuze ardhi, kwa sababu project ile ni kubwa, kutakuwa na makazi humu, watu watahitaji huduma mbalimbali. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wetu ni kuwa na utayari wa mradi huu unapokuwa unaanza.
Katika kuhakikisha kuwa pesa zinazotolewa na serikali ya Norway zinatumika kwa uweledi na kwa malengo yaliyokusudiwa, balozi wa Norway nchini Bi Anne Marie anafanya ziara maalum katika eneo la mradi, huku akiwa na mwenyeji wake Dr. Richard Masika ambaye ndiye mkuu wa chuo cha ufundi Arusha, ili kujionea maendeleo ya maandalizi ya utekelezaji wa mradi.
I'm very happy to be here this morning. It's very interesting for me to come here myself and see with my own eyes what's coming out of the very good cooperation we have with Arusha Technical College. We have cooperated for quite some time and we are very proud of that cooperation. And this, in Norway, we have also a lot of waterfalls, and we have a lot of good experience from using the waterfalls for energy production. And we are therefore supporting this project with rehabilitation of the
Ni kwamba uzalishaji wa umeme ambao tunautegemea, tukiweza kufanikiwa kuifikisha huko tunakofikiria, tutaweza kuzalisha kitu kama megawati 18.
power plant.
Megawati 18 ni mkubwa kuliko kinachozalishwa nyumba ya Mungu. Hii impact tu ya kuzalisha hicho kiasi cha nishati kwenye kituo kimoja kitabadilisha mandhari ya sehemu, kitabadilisha muonekano wa sehemu, na mwingiliano kati ya project na wenyeji utakuwa na positive impact ambayo itawasaidia wenyeji na maisha yao na maisha yetu kwa ujumla yabadilike.
Kuna usemi usemao mgeni njoo mwenyeji apone, na hapa usemi huu umedhihirika, kwani wenyeji katika eneo hili wanasema kuwepo kwa mradi huu katika kijiji chao kutafungua milango ya fursa mbalimbali, ikiwemo kupata barabara ya uhakika, ajira na huduma nyingine za kijamii ambazo kwa muda mrefu zimekuwa za kusuasua au kutokuwepo kabisa.
Kwa hiyo tunaamini mradi huu ni sehemu ya ukombozi wa wilaya Hai, lakini sehemu ya ukombozi wa ya jamii inayozunguka eneo hili ambalo kwa kipindi kirefu na hata njia uliokuja umeona barabara yote ni mbovu na imeharibika sana, lakini hali hii imetokana na kwamba hapakuwa na mradi mwingine wa kitaifa au wa kimataifa unaotekelezeka hapa. Kwa hiyo tunaamini mradi huu ni faida kubwa kwa jamii inayozunguka, lakini ni faida kubwa kwa wilaya Hai kwa ujumla.
Chuo kuja kuanzisha taasisi ya ufundishaji hapa ni nafasi ya wenyeji kutumia nafasi hiyo kuanza biashara, kuanza shughuli ambazo zitasapoti hao wanaofundishwa na wanaowafundisha hapa, na hivyo kubadili maisha ya wenyeji hapa. Lakini pia kwa muundo ambao tunafikiria huu mradi utaanza, tunategemea pia kuboresha utalii, kwa sababu kwa kufufua baadhi ya zile mashine za zamani mno zikafanya kazi na zikaendelea kufanya kazi, hii itasaidia kuvuta watu tu miaka inayokuja kuja kuangalia kwamba zamani umeme ulizalishwaje.
Tutanufaika mambo ya barabara, maendeleo mengi tutapata, na mazao yetu labda yatapanda bei kulingana na mradi jinsi barabara zitakavyokuwa nzuri, na mazao yetu yani yatapanda bei. Kipindi cha mvua kusafiri, yani kusafirisha mazao ni aina yoyote ile ni shida, maana yani asilimia kubwa utatumia hata matrekta tu, maana magari mengine kuingia itakuwa ni shida.
Mimi ni mkulima wa vitunguu, mahindi, nyanya na maharage.
Tatizo la barabara ndio linatusumbua sana. Yaani kwa mfano kama sasa hivi hapa mahali tulipo, ukisema uende kijiji nani kitongoji cha ng'ambo hapo hamna barabara. Nadhani hata nyewe wenyewe mmeshajionea hapo, hamna barabara.
Kitu kingine tulichokiona ni kwamba matumizi ya maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji sio mazuri, kwa maana ya kwamba maji yanatumika mengi sana na kilimo chenyewe ni kile ambacho hakina tija kwa sababu kinaharibu ardhi na kutumia maji mengi sana. Sasa Chuo cha Ufundi Arusha kina program ya uhandisi, ujenzi na umwagiliaji. Pia tutahakikisha kwamba wenyeji wa hapa tunawapa na kuwafundisha mbinu nzuri za kulima kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji, lakini pia namna nzuri ya kutumia maji ili watumie maji kidogo.
Miongoni mwa sababu kubwa iliyousukuma uongozi wa Chuo cha Ufundi Arusha kuanzisha kituo cha mafunzo ya wataalamu wa umeme wa nguvu za maji katika eneo hili, mbali na kufufua mitambo ya kuzalishia umeme, ni baada ya chuo cha mafunzo ya wataalamu wa umeme cha Kidatu kufungwa. Tanzania imekuwa na uhaba mkubwa wa wataalamu katika fani hii, hali ambayo imewalazimu baadhi ya Watanzania kwenda kupata mafunzo hayo nchini Zambia kwa gharama kubwa.
We think that the Arusha Technical College will have a center of excellence where they can give skills to young people in Tanzania in a field where it's very much needed to develop the energy sector in Tanzania. And it's very nice. I've of course read a lot about this project, but it's something different to come and see it with my own eyes and to get a very clear understanding of both the opportunities and the challenges here.
Ikumbukwe kwamba kituo cha uzalishaji wa umeme utokanao na nguvu za maji Kikuletwa kilikuwa kikimilikiwa na shirika la umeme nchini TANESCO, lakini uzalishaji wa umeme katika kituo hiki ulisitishwa kwa takriban miaka 10 kutokana na uchakavu na uduni wa mitambo katika kituo hiki, na ndipo Chuo cha Ufundi Arusha kiliingia mkataba wa maelewano na shirika hilo. Katika mkataba huo, taasisi hizo zilikubaliana kuwa eneo hilo limilikiwe na Chuo cha Ufundi Arusha kwa malengo ya kuja na ubunifu mpya, kwa maana ya kufufua uzalishaji wa umeme na kujenga kituo cha mafunzo ya wataalamu wa fani hiyo.
Hii ni renewable energy na ni sustainable energy. Kwa maana hiyo inakuwepo wakati wote, lakini inapelekea na inapelekea na kusababisha wananchi na sisi wote kwa pamoja tuone haraka sana pale mazingira yanapoharibika. Kwa hiyo inatusaidia katika utunzaji wa mazingira, maana ishara zake zinaonekana moja kwa moja. Kwa mfano, bwawa limekauka, tunaona kwamba sasa mazingira.
Nishati inayotokana na maji ni ya muhimu sana kwenye maisha ya binadamu kawaida. Haina athari kwenye mazingira. Kwa hiyo kazi yetu kubwa inakuwa ni kutunza vyanzo ili tutumie hayo maji kwa ajili ya uzalishaji wa nishati. Muhimu sana ni kwamba haya maeneo ni maeneo ambayo usipoyaangalia miti ikiisha yanasababisha ukame. Kwa kuanzishwa kwa kituo hiki ni nafasi nzuri ya kusaidia kuielimisha jamii yetu ikaweza kugundua faida na manufaa ya alternative fuels au nishati mbadala ambazo wanaweza wakazitumia.
Uhai, umaridadi na umaarufu wa eneo la Kikuletwa ni kuwepo kwa vyanzo vya maji ambavyo husaidia maporomoko makubwa katika mito iliyopo katika eneo hili, na katika kuhakikisha hali hii inakuwa ya kudumu, jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanyika na wakazi wa kijiji cha Chemka kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, ikiwemo kupanda miti kuzunguka maeneo ya vyanzo hivi, na kwa kuanzia jumla ya miti 1000 ambayo ni rafiki wa mazingira inapandwa katika maeneo haya.
Kwa sababu vyanzo vya maji tayari vipo, na ili viweze kutunzwa inabidi tutunze hivyo vyanzo kwa kupanda miti. Mimi natoa wito kwa jamii yote inayozunguka sasa hiki kituo cha Kikuletwa kutunza miti tuliyoipanda na kuendelea kupanda miti mingine, kuendelea kutunza vyanzo vya maji, kuepuka kabisa kulima au kufanya biashara, shughuli zote za kibinadamu kando kando ya mito ambayo katika kando kando ya vyanzo ambavyo tunavitunza leo.
Miti ndiyo inayowezesha haya. Sasa Na ndiyo maana huwezi ukapata umeme kutokana na maji kama maji hayawezi kudakwa, yanadakwa na miti. Na chanzo kikubwa cha kudaka maji hayo ni msitu wa mlima Kilimanjaro. Lakini lazima msitu wa mlima Kilimanjaro uwe uunganishwe na ikolojia zaidi ya ule msitu wa mlima Kilimanjaro kwenye maeneo tunayoishi, kwenye maeneo kama haya.
Miti huwa ndio inaleta hali ya hewa nzuri na kuibua maji. Huku kwetu sisi tunajua kabisa, tuna mpango tunaofahamu kwamba mizizi ile ndio inaivunja miamba na kutoa nini? Na kutoa maji. Hivyo tunafurahi kwamba hapa maji yanaendelea kuongezeka. Na pili, haya maji yakiongezeka, ajira kwa watoto wetu watapatikana kwa sababu maji yatakuwa mengi na mitambo.
Falsafa ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda na kuboresha sekta ya kilimo hasa katika maeneo ya vijijini na pembezoni inaweza kufanikiwa kwa urahisi kama utafanyika uwekezaji mpana katika vyuo vya ufundi vinavyozalisha mafundi sanifu ngazi ya kati ili kupata wataalamu wa kutosha katika viwanda na sekta nzima ya kilimo kwa ujumla.
Kilimo na viwanda ndivyo ambavyo vitaendeleza nchi, na ili hilo liweze kufanyika tunahitaji mafundi sanifu, technicians, kwa wingi sana.
Akiwa katika ziara maalum ya kujionea shughuli za ufundishaji chuoni hapo, naibu waziri wa mambo ya nje wa serikali ya Norway Bi Tone Skogen anaonekana kuvutiwa baada ya kukutana na baadhi ya wanafunzi wa kike ambao wameamua kujifunza masomo ya uhandisi na ufundi katika fani mbalimbali.
We are very impressed with the very important work that's being done here. And personally, I am especially impressed to see so many women students. I believe we are now at 25%, which is very, very good. I'm also very happy to see the focus on vocational training. Certainly will be very important in terms of preparing.
Nilipokuja walikuwa wananikatisha tamaa, baadhi ya watu wakasema automotive engineering ni ngumu, mechanical ni ngumu, lakini nikapata experience kutoka kwa watu ambao walipitia kazi hiyo, wakaniambia kwamba wanawake wanaweza, sio wewe tu ambaye unashindwa, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake pia wameshapitia haya na wakaweza, iweje wewe ushindwe?
Kama ilivyodokezwa hapo awali, eneo la Kikuletwa ni tajiri wa vyanzo asili vya maji ambayo hutiririka kutoka kwenye chemchem za aina yake ambazo hudumu kwa mwaka mzima. Inasemekana katika moja ya vyanzo hivyo maji yatokayo hapa ni ya aina yake kutokana na kuwa na uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali ya ngozi.
Hii Chemka Hot Spring ni eneo ambalo lilianza kutumika kuanzia miaka ya 50 na lakini wakati huo wenyeji wa eneo hili walikuwa wanalitumia kama eneo lao la kimila, eneo la mtambiko, na wanaliamini na kuliabudu. Lakini pia wageni wengi kwa sasa wanakuja kwenye eneo hili kwa ajili ya kuogelea. Kihistoria, maji haya yana kama tiba, ni kama tiba kwa sababu yanasaidia kutibu zile vipelepele vyekundu kwenye ngozi.
Hili ni eneo la Chemka lililoko katika mradi huu wa Arusha Technical College. Ni mojawapo ya chanzo cha maji inayopeleka maji katika mitambo ya kufua umeme, lakini mbali kwamba ni chanzo cha maji, vile vile ni kinatumika katika shughuli za utalii kama unavyoweza kuona baadhi ya
Mtazamaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania, ni matumaini yangu kuwa umekuwa ukifuatilia vyema katika maelezo, simulizi na mahojiano kuhusu mradi wa kufufua kituo cha uzalishaji umeme utokanao na nguvu za maji na ujenzi wa kituo cha mafunzo ya wataalamu katika fani hiyo. Na ikumbuke kwamba kituo hiki kipo mpakani mwa mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Kilisimama katika utendaji wake wa kuzalisha nguvu za umeme tangu mwaka 1989 pamoja na sababu nyingine kutokana na uchakavu wa miundombinu yake, na kwa sasa tayari kimekwisha kabidhiwa kwa chuo cha ufundi Arusha kwa ajili ya kufufua shughuli zake. Mpaka hapa, mtazamaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania, ndio tunafikia tamati ya kipindi hiki kwa siku ya leo. Tukutane wakati mwingine. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10 kilicho bora kabisa.